Karibu katika DONDOO za Mlimani TV, mimi ni Lucia Wilbert. Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA imetambulisha mfumo wa usajili wa watu kwa njia ya mtandao utakaowezesha wananchi wenye sifa kuomba vitambulisho vya taifa kwa kujaza fomu mtandaoni. Taarifa hiyo imetolewa leo Jumatano na mkuu wa kitengo cha mawasiliano NIDA Geoffrey Tengeneza wakati wa kutambulisha mfumo huo mpya kwa waandishi wa habari, huku akibainisha mfumo huo unalenga kupunguza usumbufu kwa waombaji wa vitambulisho vya taifa ambao kwa sasa wanalazimika kufika katika ofisi za NIDA kuchukua fomu za maombi. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ameagiza kushughulikiwa kwa familia 12 za viongozi waliovamia na kuchepusha maji bonde la Ihefu. Dr. Mpango amekemea kitendo hicho kwani kunasababisha kutotiririka maji kwa mto Ruaha kwa zaidi ya siku 130 hivi sasa na kuhatarisha maisha ya viumbe hai na wanyama waliopo hifadhi ya taifa ya Ruaha, ambapo ameagiza viongozi katika eneo hilo kuhakikisha maji yanarejea tena. Na utawala wa Taliban nchini Afghanistan umechukua uamuzi wa kuzuia wanawake kote nchini humo kujiunga na vyuo vikuu. Serikali yenye msimamo mkali wa Kiislamu inaendelea kukiuka haki za uhuru wa wanawake ya kupata elimu. Wanawake wamepigwa pia marufuku kutembelea sehemu za mapumziko pamoja na kumbi za michezo. Uamuzi huo unaibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa jamii ya kimataifa na inalaani vikali ukiukwaji huo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani uamuzi huo na kusema kuwa serikali ya Taliban inavunja ahadi yake ya kulegeza msimamo katika sheria zake. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeidhinisha azimio la kulegeza vikwazo vya silaha kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hatua iliyopongezwa na serikali ya Kinshasa ikisema hali ya uonevu imerekebishwa. Azimio hilo linaondoa sharti lililowekwa tangu mwaka 2000 kutokana na kuenea kwa vurugu nchini humo na ambalo lilizitaka nchi kutoa taarifa kwa baraza hilo lenye wanachama 15 kuhusu mauzo ya silaha au usaidizi wa kijeshi wa serikali ya Kongo. Kwa muda mrefu Kinshasa imekuwa ikilalamika kuwa vikwazo hivyo vimekuwa kizingiti katika vita vyake dhidi ya makundi ya waasi. Baraza hilo limeongeza pia muda wa kuhudumu kwa mwaka mmoja wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa na kulinda amani nchini Kongo, MONUSCO. Viwanjani, klabu ya Saudia ya Al Nassr inatarajia kumsajili mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 kukamilisha uhamisho wake mwishoni mwa mwaka. Mchezaji huyo wa zamani wa Manchester United atasaini mkataba wa miaka miwili na nusu wenye thamani ya euro milioni 200, huku mshambuliaji wa Arsenal na Brazil Gabriel Martinelli mwenye umri wa miaka 21 anatazamiwa kusaini mkataba mpya na klabu hiyo wenye thamani ya shilingi pauni 200,000 kwa wiki. Hizi ni DONDOO za Mlimani TV, mimi ni Lucia Wilbert.